Upande wa imani, serikali haina dini. Natengua kauli ya DC wa Ilala, watu waendelee kwa imani zao bila kuathiri sheria ya nchi. Viongozi tunapaswa kuwa makini tunapoingia kwenye mambo ya dini. Mambo ya dini ni mambo ya imani. Mimi mwenyewe hapa ni mlokole, unipangie muda wa kusali. Kwenye vitabu vitakatifu ukisoma, kuna mtu mmoja anaitwa Danieli. Walitengenezewa sheria ili asiwe anamwabudu Mungu wake, na wakaenda mbali zaidi, wakamwambia mfalme jinsi ya kumdhibiti Danieli. Danieli alifungua madirisha akapaza sauti kwa Mungu wake, na hatimaye mfalme alimtambua Mungu wa Danieli. Tuwe na kiasi tunapoongelea imani za watu. Kuhamasisha watu kufanya kazi ni jambo jema, lakini lisiloingilia misingi ya imani nyingine. Kwa wana Ilala, endeleeni kumwabudu Mungu wenu aliye hai, maadamu mmeweka utaratibu wenu wa maisha yenu. Wako watu wanakula kupitia madhabahu. Asubuhi wanaamka, wanaombea wengine wagonjwa, wengine wanatusaidia kukemea mapepo, wengine wanatusaidia kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuwepo. Hatuwezi kubeza kazi ya viongozi wa dini, na ibada inahitaji moyo na utayari wa mwanadamu. Kwa popote pale ambapo viongozi hawa inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna mambo yanaenda kinyume na taratibu, basi DC yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam waite hao viongozi, kaa nao, pangeni nao utaratibu mzuri ili wasije kuvunja sheria zingine. Lakini huwezi kupanga siku ya kumwabudu Mungu. Mungu anaabudiwa siku zote. Na kwenye mkoa huu, kwa sababu mimi ndio mkuu wa mkoa, ibada nazitaka sana kuliko sehemu yoyote ile, sababu huko ndiko kuliko na uzima wa milele. Tunao wakandarasi ambao wapo kwenye miradi ndani ya mkoa wetu, lakini wamekuwa ni wakandarasi wanaosuasua. Ninawapa siku 5 kuanzia leo. Baada ya siku 5 nitawakamata wakandarasi wote bila kujali hicho kigezo mnachokisingizia cha mikataba. Huwezi kuwa mkandarasi umeshasaini mkataba zaidi ya miezi 3, na wewe ulionyesha kwenye nyaraka zako uwezo wako wa kifedha, ndio maana ukaaminiwa ya kwamba una uwezo wa kupewa kazi. Alafu sasa unapiga danadana, ujenzi haufanyiki na unaleta adha kubwa katika baadhi ya maeneo na kutukwamisha kwenda kwa kasi tunayoitaka kwa sababu ya uongo ulioonyesha kwenye maombi yako kupitia nyaraka ulizozijaza na kuonyesha wewe ni class 1, una pesa za kutosha, una vifaa vya kutosha. Na baadhi ya wakandarasi nimebaini hata vifaa hawana, hata hizo pesa walizozionyesha wanazo kwenye makaratasi hawana, na miradi inasuasua. Na hata wakipewa pesa kidogo za mobilization, badala ya kwenda kupeleka kumobilize kwa ajili ya kazi husika, wanaenda kufidia kwenye miradi mingine. Na nitumie fursa hii kuwaonya bodi zote za procurement kwenye mkoa zinazotoa tenda kwa wakandarasi wasiokuwa na uwezo, nao tutawafukuza kazi kwenye nafasi mlizonazo. Tunao wakandarasi kwenye Mto Ng'ombe, tunao mkandarasi kwenye ujenzi wa barabara ya Kivule, tunao mkandarasi kwenye mito ya Buguruni Visiwani, Tabata kule, tunao wakandarasi kwenye masoko ambao mpaka sasa hivi wameshakula zaidi ya miezi 3, 4, 5 na kazi haifanyiki. Nitawafukuzeni na nitawakamata na mikataba yenu itasizi mara moja. Tunataka mkandarasi anayeonyesha taarifa zake kwenye nyaraka ndizo zinazo reflect uhalisia wa uwezo wake, sio kuchukua taarifa za kibenki za watu wengine na kuzijaza kwenye upande wako alafu ionekane wewe una uwezo wa kusimamia ujenzi wakati uwezo huo huna. Kwa mkandarasi yoyote yule ambaye ulionyesha nyaraka zako una uwezo huo na haujafanya kazi, una siku 5. Kama hauko site tutashughulika na wewe, pamoja na huyo anayejenga hii barabara Yakawe ameweka mapipa muda mrefu, anachelewesha watu. Sasa hatutaki hii michezo ya kuendelea kucheleweshwa na wakandarasi. Na nyewe mnafahamu uwezo wangu, na bahati mbaya sina kigugumizi kwenye hatua. Ninaomba mtekeleze majukumu yenu, na nishawaambia mkandarasi yoyote yule mwenye changamoto ya malipo, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi, ofisi ya rasi iko wazi, tumsaidie ili aweze kukamilisha upande wetu na sisi tukakamilisha upande wake. Lakini wakandarasi tumekuja kubaini wanafanya mchezo kwa sababu aidha walipata hata kazi kwa njia ya kuhonga, na waliohongwa wameshindwa kuwasimamia waliowahonga kwa kuoneana aibu. Sasa tutachukuliana hatua. Mna siku 5. Nataka mkandarasi ufanye kazi. Haijalishi uliweka mkataba na wizara ya TAMISEMI, haijalishi uliweka na nani, maadamu unafanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam na kazi hiyo ni ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nitakushughulikia kikamilifu. Heri lawama kuliko fedheha. Kama kuna mitaa ambayo kero zenu zimekuwa za kudumu na ni sugu, dawa hakikisheni mnampata mwenyekiti wa mtaa mwenye uwezo si tu wa kuongea bali wa kutenda sawa sawa na matakwa ya wanamtaa. Haya mafuriko yanayosemwa, unakuta ndani yake ni uharibifu wa mazingira, unakuta ndani yake ni ujenzi wa wataalamu wetu kutokuzingatia nature halisi ya maeneo husika. Manake hakuna design kwenye utengenezaji, au inakuwepo design lakini mtu anaamua kuichezesha ile design to the extent mnakosa ile engo iliyokuwa imetakiwa, mnajiwekea daraja jingine na mwisho wa siku tunaharibikiwa. Ndio kama mkumbuka nilivyoenda Kivule, nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo, niliwaambia haka kadaraja kalivyokaa haka hakana uwezo wa kubeba haya maji, lakini kuna mtu amedesign pale, alafu kimuuliza sema kitaalamu hii tunajaza huku, tunajaza na huku, hapa patakuwa mkuu, yani hautaona. Kwanza hii tumeongeza, lakini umeongeza as a solution au umeongeza as a temporary solution? Sasa hii yote inatokana na kuna eneo moja la Tabata Kimanga pia nimeambiwa barabara imekaa miaka miwili, mtu ana mitatu, mtu anaweka kifusi tu pale, kila mara anaweka kifusi tu. Au wakati tunasubiria utaratibu wa kuvunja mikataba, mimi watakuwa wako ndani. Kwa sababu kama ulikuwa una jambo uliloona unahitaji kusaidiwa, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, hujakanyaga. Kama watumishi wa umma wamekukwamisha, wamekuwa chanzo cha kukufanya wewe usitimize, hujawaripoti, maanake wewe ni sehemu ya huo mtandao unaoharibu maendeleo ya wananchi, na hizi ni pesa za walipa kodi.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini, na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.